Kwingineko, mtazamaji, Mahakama Kuu imemwamuru kaimu Inspekta Jenerali wa polisi Gilbert Masengeli kufika mahakamani siku ya Alhamisi saa 4 asubuhi bila kukosa. Hii ni baada ya mkuu huyo wa polisi kukosa kufika katika Mahakama Kuu kueleza waliko watu watatu wanaodaiwa kutekwa nyara na maafisa wa polisi katika eneo la Kitengela. Masengeli badala yake alimtuma wakili wa serikali kumweleza Jaji Lawrence Mugambi kwamba yuko nje ya ofisi kwa kazi rasmi. Kutokana na hali hiyo, rais wa chama cha wanasheria nchini Faith Odhiambo aliomba hati ya kukamatwa kwa Masengeli. Odhiambo pia aliomba Inspekta Jenerali wa polisi kuchukuliwa hatua kwa kudharau maagizo matatu ya mahakama yaliyomtaka kuwasilisha kufika mahakamani na kueleza waliko ndugu wawili Jamil Langton, Aslam Langton na mwanaharakati Bob Njagi. Odhiambo alimweleza hakimu Mugambi kwamba mkuu huyo wa polisi ameonyesha kiwango cha juu zaidi cha kuidharau mahakama kwa kukosa kuhudhuria kesi na kusababisha watu watatu kutoweka.
2024 to punch the content before further proceedings in this matter.
So any further trainings, taking them out of the country, will not help this nation. What we need to see is people being held accountable. So these are just one of the three that the Law Society continues to count.
We have arrested Bob Njagi, and I think that is a really important clue in terms of indicating that these people have not just disappeared, but we suspect that they are in the custody of the National Police Service.
Tukiendelea mtazamaji, wataalamu kutoka taasisi ya uhifadhi na utafiti